Alais. Majina anaitwa Frank Francis Mgazija.
Ndio.
Kiukweli Mungu amenitendea mambo makubwa sana mtumishi.
Ndio.
Mwaka huu mwezi wa kwanza Mungu alinitendea mimi na familia yangu. Mke wangu alikuwa na ujauzito, alikuwa na ujauzito ndio.
Alikuwa na mimba. Ndio.
Sasa alivyokuwa na ujauzito ikafikia miezi 8 mtoto alikuwa achezi. Huo ushuhuda wa kwanza, alikuwa achezi. Sasa nikiwa nikitoka ofisini narudi, mke wangu namkuta analia, ananiambia mume wangu, mbona mke wangu mtoto wangu achezi tumboni au amekufa? Nikamwambia amekufa, usiamini hivyo, muamini Mungu. Uaga mama yetu anatupaga mafuta ya upako.
Mama.
Ehe, anatupaga mafuta ya upako.
Ndio.
Nikawa nampaka sasa tumboni, nampaka tumboni mtoto, nimempaka tumbo nani mafuta kwenye tumbo lake, mtoto akaanza kucheza muda huo huo.
Ndio.
Yaani nimeshika tumbo nimempaka, muda huo mtoto anacheza. Mtoto akaanza kucheza kabisa. Ambia mume wangu mtoto anacheza.
Pigia Yesu makofi.
Basi ikafikia muda wake wa kujifungua. Alikuwa amepitiliza siku kujifungua. Nikamwambia mke wangu muamini Mungu, Mungu anaweza. Basi akasema mbona majirani wengine wameishajifungua? Nikamwambia mke wangu mafuta yako wapi? Nikajaribu tena kumpaka kwenye paji lake la uso pamoja na kwenye tumbo. Mtumishi, aisee, Mungu mwachie naitwe Mungu. Muda huo huo akajisikia uchungu kabisa.
Muda huo huo.
Muda huo akajisikia uchungu kabisa. Sasa ibidi sasa nimpigie mama, ibidi masuala mazima ya kumpeleka hospitali. Akapeleka hospitali. Hospitali amepimwa, madokta akasema kwamba mpaka saa 8 usiku njia zitakuwa zimefunguka. Maana alipofika pale hospitali uchungu pia ukakata. Kwa akasema tunapima hapa tunaona njia mpaka saa 8 itakuwa imefunguka, mtoto anaweza akatoka.
Ndio.
Wakamhamishia hospitali nyingine. Ikafika usiku tunategemea simu, madaktari wakatuambia kwamba leo imeshindikanika, ngoja tusubiri tena kesho. Mtumishi, kesho ikawa kesho, kesho ikawa kesho, ikatimiza kama wiki. Waliokuwa pale wenzake wamelala naye kitandani kwenye odi ile walikuwa wameshajifungua. Kila mtu anayekuja amejifungua. Nikapiga magoti kwa Mungu, nikamwambia Mungu naomba mke wangu ajifungue salama. Nikachukua picha yake nikapaka mafuta. Mtumishi, muda huo huo mimi nilikuwa ofisini, mama akaniambia mke wako ameshajifungua sasa hivi na mtoto yuko salama kabisa na ana afya njema. Mtoto kazaliwa na kilo 4 kasoro.
Kilo 4 kasoro.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Mimi nilimaliza chuo, nilisomea mambo ya accounting and finance. Nikawa nikapata kazi TRA. Nilipata kazi TRA, nikaenda kufanya interview wakanikubali.
Ndio.
Nikafanya ndani ya wiki 2, wakasema kijana unaendelea vizuri. Nikapita kama wiki 2, wiki 3, wiki 4. Wakaniambia sasa hivi kijana yule ambaye alikuwa ana nafasi yake amesharudi. Kwa hiyo sasa hivi pumzika, zikitokea tutakutafuta. Mtumishi, nikawa nahangaika sana. Nikawa tu nafanya kazi kwenye kampuni ya mzee wangu.
Ndio.
Basi mambo yakaenda yakaenda. Mke wangu akaniambia siku, akaniambia kwa nini tusijiungamanishe kwenye Komboa Familia?
Ndio.
Hapo nilikuwa na tatizo kubwa sana nanisumbua, tatizo la moyo, Miaka 4.
Moyo.
Nikienda hospitali wananiambia hamna tatizo lolote. Na mimi naona moyo unanisumbua sana, moyo unaniuma, yani kama tuseme kama misumari inagongelea kwenye moyo.
Lakini moyo unafanya kazi, shida gani? Kwenye moyo wako.
Nilikuwa nashindwa kulala, nilikuwa nashindwa kufanya vitu virahisi rahisi.
Ndio.
Nilikuwa nashindwa kabisa, hata kupumua pia ikinikamata nilikuwa nashindwa kabisa. Basi nilikuwa najiungamanisha na ibada ile ya usiku saa 3.
Ndio.
Nikawa najiungamanisha sichoki mpaka ya saa 8 pia. Nikawa najiungamanisha ya usiku.
Nini kimetokea?
Mtumishi wa Mungu, wiki iliyopita nilitapika ilizi.
Ulitapika ilizi?
Ilizi, nilitapika ilizi. Nilitapika Hii hapo ambao nilitapika.
Hiyo hapo.
Bado lakini hapo nilikuwa hapo kuna kitu kwa kinaniuma. Nikamwambia Hapo before, kabla nilikuwa namwambia mbona kuna koo langu linaniuma sana.
wakati unatapika.
Akamwambia basi chukua maji haya ya siku 7, maana mama yangu alikuja hapa alichukua maji yale ya siku 7 yale. Akaniambia kunywa atakusaidia. Nikanywa.
Mtumishi, nikawa najisikia sasa kichefuchefu.
Aha.
Ikabidi sasa nijiforce nitapike.
Ukatapika.
Nikatapika hiyo ilizi hiyo.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Baada ya hapo Ya, waliifungua.
mlifungua? Ilikuwa na nini?
Kulikuwa kuna nywele kama unavyoziona. Kwa kuna nywele nyingi tu Ndani ya ilizi
ndani ya ilizi. imefungwa na huo uzi.
Imefungwa na huo uzi. Alafu kesho yake sasa nilienda kukitoa kitu chooni kwa njia ya haja.
Ukajisaidia?
Ya, nilitoa pia ilizi ambayo ilikuwa ndani na nywele pia ilikuwa pia ina misumari.
Misumari hiyo?
Ndiyo mtume.
Na ulikuwa unasikia moyo kama kitu kinachoma?
Moyo ulikuwa unachoma vibaya mno.
Unashindwa kulala.
Nilikuwa nashindwa kulala sana.
Hapo umekuja na nani leo?
Hapa nimekuja na mzee wangu.
Yupo?
Yupo.
Mwambie baba njoo.
Mzee Francis, nakuomba.
Njoo haraka tu baba. Unajua kuna watu hawaelewi haya.
You know there are people they don't
Lakini watoto wetu wanateseka.
But our children are suffering.
Familia zetu zinapigwa bila wewe kujua mkono unaopiga familia.
Our families are beaten without you knowing the hand.
Kila mikono inayocheza na familia yako inakatwa in Jesus name.
Every hand which is playing with your family is cut off right now in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Milango inafunguka inafungwa.
Doors are open, they are closed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Njia ya kusaidia familia yako,
The way to help your family,
iconnect na madhabahu.
Connect it with the altar.
Kama huwezi kuwaleta, waunganishe na ibada ya Operation Komboa Familia.
Bring them, Connect them with the Operation Deliver Families.
Baba, wewe ndio baba yake?
Ndio mimi.
Kijana wako amekuwa akiteseka na hiyo hali.
Kijana wangu ameteseka sana.
Na huo moyo.
Na huo moyo kwa muda wa miaka 4. Kwa kweli, Miaka 4.
Miaka 4.
Mtu amesoma lakini kila akipata kazi inavurugika.
Kila akipata kazi inavurugika.
Kila akipata kazi inavurugika. Kumbe kuna vitu vinamtesa moyoni.
Na moyo unamchoma.
Moyo unamchoma, anaona kama kuna misumari, saa nyingine vinapanda kwenye koo, vinashuka tumboni. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye hana raha, hata kulala alikuwa analala ubavu ubavu.
Ubavu ubavu.
Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea na maombi ya usiku ya komboa familia.
Ndio.
Wote familia nzima, manake mimi kwa kweli kusema ukweli wa Mungu, nimepigwa sana kifamilia. Nimepigwa sana sana.
Umepigwa sana. Ndio.
Na adui kwa kweli, adui wako ni wa nyumbani mwenu, hamna adui ambaye anakufuatilia mara kwa mara. Kwa hiyo nataka waliopiga familia yangu na wao wapigwe kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu wa giza, ukiona miujiza namna hiyo ujue wameishapigwa kokote waliko in Jesus name.
Miracles like that, you know that they are
Kazi zao zimepigwa katika jina la Yesu.
Their jobs are already beaten in the name of Jesus Christ.
Watu wanaopiga mtoto wako namna hii.
Kwa kweli mimi nataka wafe wote. Maana hata Biblia imesema msiache mtu mchawi aishi.
Aishi.
Wafe wachawi wote wanaologa familia yangu. Wafe kwa jina la Yesu.
Ai. Hallelujah.
Hallelujah.
Basi tunawapa mlango
We are giving them the door
wa kutubu na kuacha uchawi wazi wazi.
of repenting and Openly.
Na kama kweli hawatatubu na kuacha uchawi, kufa watakufa, haitachukua muda mrefu.
If they won't repent and leave their witchcraft, dying, they will die. It won't take long.
Usimwache mchawi aishi.
Suffer not the witch to live.
Nasema tutaona sisi sikasomesha watoto ni wasomi. Tuangalie sasa kama watapata kazi. Kila kazi wakipata tutaiharibu.
Wanaharibu.
Wanaharibu na ni kweli wanaharibu. Lakini mwisho wao sasa umefika kwa sababu umeshakanyaga kwenye madhabahu hii. Mwisho wao umeisha leo.
Wewe unatokea wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Tanga Korogwe.
Tanga Korogwe.
Tarafa ya Bungu, kata ya Vugili, kijiji cha Kwemasafi. Lakini kwa hapa naishi Mbagala Chamazi.
Chamazi.
Ndio kwenye mji wangu wewe.
Kwa kijana wako anapata kazi, wanamtoa, anarudi kwenye kazi yako.
Yaani kila akipata kazi tena nzuri tu kwa sababu yeye ni msomi huyo. Amesomea mambo ya fedha sana.
Ndio.
Lakini kila akipata kazi, akielekea tu kule kazini, kunatoka sababu yoyote. Wanarudi kwanza.
Sasa mtu ana misumari.
Someone has nails.
Unafikiri nini kitaendelea?
What do you think will go on?
Mtu anakuajiri anasikia anachomwa.
Someone will hire you and Yes,
Anasikia ukali akikuona tu. Anasikia maumivu.
He feels pain whenever he sees you.
Bwana amenituma nikufungue.
The Lord has sent me to deliver you.
Kama kuna watu walitumwa kukufunga, wamechelewa sana.
If there are people who are sent to bound you, they are very late.
Bwana amenituma kukufungua
The Lord has sent me to deliver you.
na utainuka na kuangaza.
You will arise and you will shine.
Na wewe
Mimi ni mjukuu wake.
mjukuu wa baba, na
Ndio.
Huyu alikuwa anachukua picha wakati vile vifaa vinatoka zile hilizi, ndio alikuwa anachukua picha, anapiga picha.
ndio anachukua picha huyu, ndio anapiga picha. Umefurahi. Unajua mjomba wako alikuwa anapata shida. Ni mjomba ni nani?
Alikuwa anapata shida sana. Mjomba wangu.
Alikuwa anapata shida.
Ndio.
Okay. Sasa brother, ulikuwa unalia upande gani baba yako amesema?
Yaani nilikuwa nalalia upande huu.
Huu upande mwingine ulikuwa unashinda.
Upande mwingine huwa ni siwezi kabisa.
Ukilalia unasikia nini?
Yaani nikilalia naona kama kuna moto, misumari, yani
Yeah. Oh. Angalia jirani akwambia ayaya.
Look at whatever tell whatever ayaya.
Ah. Baba umefurahi na familia imefurahi. Na weka mikono yenu hivi.
Nimefurahi sana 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 sana.
Kijana umefunguliwa, kazi itakukimbilia. Mafanikio yatakukimbilia. Baada ya huyo ilizi imetoka lini?
Baada ya hilizi ndio ikatoka ile hilizi nyingine ambayo ina misumari.
Vimetoka lini hivyo? Ni wiki hii.
Vimetoka wiki hii hii.
Hiyo ilizi ilikuwa na rangi gani?
Hilizi ilikuwa rangi ya ni nyeusi, lakini kamba yake ni ile ya kushonea viatu, ile ngumu sana.
Ile ngumu sana.
Ile ngumu sana ile. Ndio ameifunga funga hivyo na nywele zake.
Kwa vilivyozunguka hivyo ni kamba hiyo.
Alafu ni kamba hii. Alafu kuna ile lebo ya shati lake hapa ilifunganishwa na hiyo lebo kama hii.
Lebo ya shati lake. Wewe kama huna kazi na lebo ya shati lako, wenzako wana kazi nayo.
If you don't have something to do with the level of your shirt, you others they have job with it.
Kama huna kazi na nguo yako ya ndani, wenzako wana kazi nayo.
If you don't have job with your pant, others they have work with it.
Sema amen. Hello.
Hello.
Sasa Bwana amenituma kusema ishara zao zote zinaharibiwa na Mungu wetu.
Now, the Lord has sent me to say, all their signs will be destroyed by our God.
Anazitangua ishara zao na maarifa yao na kazi zao zinaonekana ni upumbavu kuanzia sasa.
He frustrates their signs and their knowledge and all their work will be looked at nonsense from now.
Kila walichokifanya juu yako kuanzia leo ni zero.
Whichever they have done upon you from today is zero.
Umefunguliwa kijana. Tangu imetoka hivyo vitu umelala vizuri.
Sasa hivi nalalia upande zote kabisa.
Unalalia pande zote sasa. Kabisa. Utukufu kwa Mungu aliyekuponya. Nenda kumpe Mungu shukrani na utukufu na uende ukafanikiwe. Giza limeondoka. Kazi itakukimbilia. Weka mikono hivi baba. Kwa ajili yako na familia yako tunamrudishia Mungu shukrani na utukufu, na umefunguliwa wewe na familia yako. Na iwe nuru na giza halitatawala juu ya familia yako. Nenda mkafanikiwe. Na wewe unataka nini?
Kuna mtu amenilaani sana.
Amekulaani?
Sitopata kazi yoyote na sitofanikiwa kwenye maisha yangu.
Wewe unataka nini?
Mimi nataka nifanikiwe nije kuwa mfano kwenye familia yangu.
Weka mkono hivi.
Na pia hata tumbo linasumbua sana.
Kuna mtu amekulaani, sio baba, sio mzazi wako.
Sio mzazi wangu.
Amelaaniwa yeye, lakini wewe umefunguliwa.